18 ya watoto walio chini ya miaka 5 walionyesha dalili za utapiamlo na kuathirika katika malezi yao. Mwandishi wetu Laura Otieno anatuarifu zaidi.
Katika kijiji cha Musanda, kaunti ya Kakamega, Millicent Awor anatayarisha chamcha. Pembeni, wajukuu wake wanajumuika na wenzao waliokongamana kwenye boma hili. Kwa miezi miwili sasa, wazazi pamoja na wana wao ambao walikuwa na tatizo la utapiamlo wamekuwa wakikutana ili kupata mafunzo kuhusu lishe bora. Afya ya mjukuu wake wa miaka 4 ilikuwa imedhoofika.
Nilimpeleka hosi, sioni dalili ikipinduka. Nywele ilikuwa kama ya pusi. Nilishangaa huyu mtoto alizaliwa na ugonjwa ama namna gani? Kumbe hapana.
Mwaka 2023, baada ya takwimu kuonyesha kuwa watoto zaidi ya 100 walio chini ya umri wa miaka 5 kutoka kijiji cha Musanda walikuwa na utapiamlo, wahudumu wa afya walibuni menyu hii maalum inayogharimu shilingi 17. Vyakula vilivyo hapa vinapatikana shambani zikiwemo mboga, ndizi na vilevile dagaa, na kushirikisha makundi yote ya vyakula vyenye virutubishi muhimu kwa afya.
In Kakamega, you realize that mothers believe in giving their children porridge. What we are doing in PD Hearth, we are ensuring that every meal there's groundnuts in it. So we are pondering the groundnuts and adding it into the meal, yeah, to make the high protein.
At least hiyo chakula mtoto anakula mpaka mtoto mwenyewe anakukumbusha, mama, kwani leo hatuendi? Mkichanga kidogo kidogo na ikatuinua na hapo, na watoto wetu wamekuwa wenye afya.
Wewe umekaa na mtoto kwa giza na ujui hizo vizao zenye unapanda ndio dawa yenye inaweza kutibu huyu mtoto. Nikasema he, ndio unaongea saa hii jameni, mtoto anaenda mtoni, mtoto ananioshia vyombo. Nashangaa.
Mradi huu wa mafunzo unatekelezwa katika kaunti ya Kakamega na Chuo Kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga kupitia mradi wa Boresha Jamii unaofadhiliwa na shirika la USAID.
Kuon koro
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
ma e bende bete.
Tuelekee kaunti nambari 1 tena. Wasomi wa dini mbalimbali kutoka Chuo Kikuu cha Pwani.